Leo nasikia wakisema ati 25th of June is a public holiday. There is nobody with the power to declare a public holiday other than the government of Kenya through the Ministry of Interior and National Security.
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Maandamano ya vijana wa Gen Z ambayo yalifanyika sehemu tofauti hapa nchini Kenya hapo jana ni maandamano ambayo yameleta wasiwasi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kuna wabunge kama Kimani Ichung'wah ambao wamekuwa wakiwakosoa vijana wa Gen Z kwa kuendelea kutetea haki zao. Na hapo jana vijana wa Gen Z ambao walikuwa wamejawa na hasira walienda kule kwenye eneo bunge la Kikuyu ambako ndio manyumbani kwake huyu mbunge Kimani Ichung'wah na pia kiongozi walio wengi kwenye bunge la kitaifa. Wakati walikuwa wanaandamana hawa vijana wa Gen Z, watazamaji wangu, walianza kuchoma baadhi ya ofisi za county government, wakachoma ofisi za DCI, wakachoma police station. Matukio kama haya, watazamaji wangu, tuliyashuhudia kwenye maandamano ya mwaka uliopita mwezi wa 6, wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanaupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025. Kuna baadhi ya wabunge ambao walivamiwa majumbani kwao, nyumba zao zikachomwa moto. Wananchi ambao walikuwa na hasira hawakuwa wanataka kuwaona hawa viongozi ambao ni wasaliti, viongozi ambao walikuwa wanavote yes kwenye ile finance bill ambayo ilikuwa imepingwa na wananchi, finance bill ambayo ilikuja kutupiliwa mbali baadaye baada ya vijana wa Gen Z kuipinga kupitia kwenye yale maandamano. Na sasa hivi watazamaji wangu, wakati vijana wa Gen Z wanaendelea kuwa na hasira, wanaendelea kuandamana, mbunge Kimani Ichung'wah anajitokeza na kusema ya kwamba eti yale mambo yote ambayo vijana wa Gen Z waliyapinga ama Wakenya waliyapinga kwenye ule mswada wa fedha wa mwaka 2024, mwaka uliopita Disemba walikuja kupitisha hayo mambo yote, yalipitishwa kimya kimya. Hakuna Mkenya ambaye anajua kama hayo mambo yote yalipitishwa, lakini Kimani Ichung'wah anasema ya kwamba baadaye, baada ya fujo kutulia, vijana wa Gen Z kukimya, hali ya wasiwasi ikatulia, sasa hiyo finance bill ikapitishwa kimya kimya. Huo ndio ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa Kimani Ichung'wah. Kwa hivyo inamaanisha kwamba yale maandamano yote ambayo tulifanya, vijana wa Gen Z wakauawa, hiyo yote ilikuwa ni kazi bure, kwa sababu at the end of the day, kulingana na Kimani Ichung'wah, walikuja kuipitisha hiyo finance bill. Hapo jana wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanaandamana, watazamaji wangu, viongozi kama hawa hawawezi wakajitokeza mahali popote, kwa sababu wao wanajua ni kama maadui wa wananchi. Wao wanaendelea kushirikiana na William Samoei Ruto kuleta mambo ambayo ama bills ambazo zinazidi kupandisha gharama ya maisha. Ni viongozi ambao hawataki kutetea wananchi waache kupitia dhuluma, mateso na manyanyaso chini ya maofisa wa polisi. Hawataki kutetea wananchi waache kuwa abducted, extrajudicial killings, vitu kama police brutality. Hao ni viongozi ambao wameamua kumsupport William Samoei Ruto kwa jema ama libaya ambalo linafanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, sasa hivi kuna viongozi kutoka kule Mlima Kenya ambao wanajua kabisa wao ni one term, hawawezi kuchaguliwa tena na wananchi. Kwa mfano huyu Kimani Ichung'wah, watazamaji wangu, ni kiongozi ambaye anajua vyema kabisa huu ndio utakuwa muhula wake wa mwisho. Kurudi tena sijui atatumia mbinu gani nyingine, kwa sababu huyu ni kiongozi ambaye amechukiwa mpaka manyumbani kwao. Kando na Wakenya wengine ambao wanamchukia huyu Kimani Ichung'wah kule nyumbani kwao, watazamaji wangu, huyu ni mbunge ambaye hawezi hata akafanya mikutano zake. Akizifanya mikutano wananchi wanakataa kuja, akienda ground anakuwa heckled, anafukuzwa. Yaani ni kiongozi ambaye anaonekana ni msaliti, amekataa kushirikiana na viongozi wengine wa Mlima Kenya kuendelea kutaka maendeleo, kuendelea kutaka wananchi wafanyiwe haki na William Samoei Ruto awafanyie wananchi yale mambo ambayo aliwapromise pale mwaka wa 2022. Watazamaji, nataka niwapatie fursa msikize ujumbe kutoka kwa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah akizungumza kuhusiana na haya maandamano ya vijana wa Gen Z ambao walikuwa wanasema hapo jana ingekuwa ni holiday kwa sababu kuna maandamano makubwa ambayo yangefanyika sehemu tofauti hapa nchini Kenya. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea ujumbe, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Leo nasikia wakisema ati 25th of June is a public holiday. There is nobody with the power to declare a public holiday other than the government of Kenya through the Ministry of Interior and National Security.
And for those who imagine that the unfortunate events of last year, June, is something that you will incite Kenyans with, please look for another agenda. Mambo ya maafa, watoto wa Kenya, Mkenya yoyote hata mmoja kupoteza maisha, sio jambo la kufanya mzaha na kufanya siasa nalo. Wale ambao wanatuambia saa hii ati watadeclare June 25th a public holiday ili mchochee vita, mupiganishe watoto, we want to tell you Kenyans have no space, not for divisions along ethnic lines, not even the divisions you want to create amongst generations of our young people. We are a nation of many generations, and we will not allow you to weaponize one generation of young Kenyans against other Kenyans. Tunajua wanataka kuchochea watoto wetu, na watoto wetu, hata kwa nyumba yangu niko na watoto ambao ni wale generation ndogo kabisa, niko na wengine wa umri wa makamo, niko na wengine wakubwa kidogo, different generations. Tusigawe watoto wetu kwa misingi ya generations ama vizazi ambazo wamezaliwa. And let me finish by telling our young people, do not allow octogenarian, rudderless, clueless, visionless, planless leaders to weaponize you as a generation of young people against other Kenyans or against your own mother nation, motherland, the nation of Kenya. Nikuulize, hawa ni wanyama ama ni wananchi? Mimi nimeshinda Kikuyu leo, hawa sio wanyama, ni wananchi tunatangamana nao, na najua wale wachochezi, wale uliona wakimobilize watu ile siku ya public participation, wangetarajia na wangefikiria ya kuwa watu wana shughuli na mambo ya siasa. Wananchi ni wananchi werevu, hata wananchi wa hapa kwetu ni wananchi werevu, wanajua mjumbe na wabunge wote wamechaguliwa kwa kazi zao na wanazitekeleza. Baadhi ya hiyo kazi is to make sure that there is oversight, meaningful oversight kwa executive, na sio tu naibu wa rais, mawaziri, hata rais mwenyewe. Katiba imewapea wabunge nafasi ya kumng'atua mtu yeyote mamlakani asipofanya yale mambo yanagusia mambo ya wananchi.
Mimi naenda kufinish nimalize mambo ya impeachment ili tukuwe na deputy president mwingine mwenye hata tuletea mambo ya aibu, mwenye hata tuchochea kama mambo ya kabila, mwenye hata kuwa kati yetu na maendeleo yetu. Mwenye wa DP witũ akĩaria ũhoro wa bara.
Watazamaji, tunapoelekea kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027, kuna baadhi ya viongozi ambao wanajua kabisa hawatopata nafasi ya kuchaguliwa tena, hasa viongozi kama Kimani Ichung'wah. Viongozi wote kando na Kimani Ichung'wah ambao walishirikiana na serikali ya Kenya Kwanza kumuimpeach ama kumng'atua William Samoei, kumng'atua Rigathi Gachagua kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, hao viongozi wanajua sasa hivi wananchi waliwachukia, wananchi hawana haja na wao, kwa sababu wananchi hawataki kuchagua viongozi ambao ni wasaliti, viongozi ambao wamesahau ya kwamba ni hawa hawa wananchi ndio waliweza kuwapatia hizo nafasi, na ifikapo tena mwaka wa 2027 watarudi tena ground waanze kuomba wananchi kura tena. Kwa hivyo kwa sasa hivi mambo yanazidi kuchemka kule Mlima Kenya. Kuna viongozi ambao sasa hivi wanajua kwa upande wao mambo sio mazuri kabisa. Wengine hata hawajawahi kujitokeza, wengine hata kuelekea manyumbani kwao inakuwa ni shida, kwa sababu wananchi wako na hasira na viongozi kama hawa. Badala waende pale wakawafanyie kazi, wao walienda pale na kusahau na kuanza kunufaisha upande wa kwao peke yao. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.